4 mwezi wa 4 2018 tuko hapa kwa ajili ya kuhojiana mambo mawili matatu pamoja na nabii yetu Nabii Jofrey Classic, Nabii Jofrey John hapa Kibaha Kongowe. Leo tunazungumzia mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kuingia YouTube Nabii Jofrey TV, utapata kuona habari mbalimbali, taarifa habari na sasa Nabii Jofrey, changamoto mbalimbali, jinsi ya kuondokana na umaskini, ndoa na kadhalika. Habari yako Nabii?
Njema, karibu sana na kusikiliza mtangazaji.
Asante. Jumapili iliyopita tuliona mambo mazuri sana kanisani, watu wengi walifunguliwa. Unazungumziaje Jumapili ijayo?
Jumapili ijayo itakuwa nzuri kuliko hii ulioiona Jumapili iliyopita.
Ni nini ambacho wewe umekuwa ukisaidia watu tofauti tofauti, na wengi wamekuwa wakija na wengine wanaingia, unajua ni yale yale. Nini unawaambia watu ambao wamekuwa wakiingia ibadani na wanatoka kama walivyo, hawana changes zozote?
Kitu kinachowafanya watu wasipate mabadiliko wanapokwenda kwenye ibada ni kwa sababu ya mazoea. Watu wamemzoea Mungu, wamewazoea watumishi, unakuta mfano mimi nipo kanisani au mhubiri yote yupo kanisani. Mhubiri anahubiri, anafundisha au anatabiri mema juu ya watu, lakini watu ndo kwanza wanachati, watu wanaongea, wako bize na mambo yao. Hii ndo changamoto ambayo makanisani ipo, kwa sababu sio kwamba Mungu hawabariki watu, sio kwamba Mungu hawafanikishi, isipokuwa watu hawako attention kupokea. Ndiyo
Ni nini sasa ambacho watu wanatakiwa kufanya ili waondokane na hayo matatizo? Kwa sababu wewe ni baba, ni nabii na ni kila kitu kwao. Nini watu wanatakiwa kufanya?
kitu kinachotakiwa watu kufanya ni kimoja kizuri sana, kwamba cha kufanya wamwamini Mungu, namba moja. Namba mbili, waamini watumishi waliotumwa na Mungu kwao. Hiyo namba mbili. Kumwamini Mungu ni kuliamini neno lake. Mungu hafanyi kitu bila neno. Kwa hiyo changamoto ya kanisa kupokea inahitaji kuamini neno, na neno halipo kwenye Biblia, mtangazaji. Neno lipo kwenye vinywa vya watumishi. Ili upokee, amini anachosema mtumishi wa Mungu kwako au kukuhusu.
Okay, sasa Watanzania wengi sasa hivi wamekuwa wakiamama makanisa. Kumekuwa na nabii wengi, anaenda kwa nabii fulani na kwa nabii fulani. Ni kitu gani ambacho wewe unawahakikishia watu ambacho wewe ni cha utofauti uliokuwa nacho? Mtu akija Jumapili atakipata na hatahangaika tena.
Kwanza kitu cha uhakika nilicho nacho mimi, kwanza nina Yesu, nina Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 na wa 5. Anasema, nataka nisimame kwenye ule neno. Anasema pasipo huyo neno hapakufanyika lolote lililoweza kufanyika. Kwa maana ya kwamba neno anapokaa ndani ya mtu, anapokaa ndani yangu, hakuna kitakachokuwa kigumu mbele ya kile nitakachofanya kwake. Uwe ukimwi, iwe kansa, iwe kisukari, iwe pressure. Ndio maana nimeanza na kusema hivi, ni muhimu watu waamini kwanza kabla ya kwenda kanisani, kabla ya kumwendea mtumishi. Kwanza waamini, ninapokwenda pale naenda kupokea, naenda kufanikiwa, naenda kuinuliwa. Tatizo kubwa, watu wanakwenda wakiwa wanataka kupokea, lakini hawako tayari kupokea. Kwa hiyo mimi ninachosema tu, hao wanaozunguka wamemkosa Mungu. Sasa Mungu yupo na Mungu hayupo kwenye mizunguko yao. Mungu yupo kwenye neno lake. Wakitaka kumpata Mungu, waache kutangatanga, waache kuhangaika kwa watumishi mbalimbali, wasimame sehemu moja, waliamini neno, wamwamini mtumishi ambaye amesimama mbele yao anachosema. Mimi huwa nawafundisha hivi kanisani kwamba kabla ya kupokea, amini ninachosema, kwa sababu ninachosema si cha kwangu, anasema Mungu kupitia kinywa changu. Kwa hiyo mtu akiamini nilichosema juu yake, kile nilichosema kitatokea. Na kitatokea kwa sababu sio kwamba Jofrey amekifanya kitokee, kinatokea kwa sababu Mungu amefanya kitokee. Sababu aliyesema ni Mungu, sio Jofrey. Watu wengi wanasema Jofrey mponyaji. Hapana, mimi sio mponyaji. Mponyaji Ni Yesu, ila ananitumia kuponya.
Okay, asante mtazamaji, usisahau kuingia kwenye channel yetu ya YouTube Nabii Jofrey TV. Tutapata vitu tofauti tofauti zinafaa na saa za Nabii Jofrey. Karibu Kibaha Kongowe, tupigie simu 0656 030309.
Yes,
Asante. Ehe, Nabii Jofrey.
ndiyo.
Nini hasa sasa wale ambao vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakihangaika, hawana ajira, uchumi umekuwa ukiyumba.
Ndiyo.
Unashauri nini? Wengine mpaka wameenda kwa waganga sasa wa kienyeji wakatafute njia mbadala wakidhani kwamba watatoka kimaisha. Unawaambia nini? Na sasa hivi tuko kwenye mtikisiko kidogo wa ajira.
Ajira sio ngumu, ngumu kwa watu wasiokuwa na Mungu. Unajua ukisema ajira ngumu, kuna watu wanafanya kazi mpaka sasa, na kuna watu wanaajiriwa, na kuna watu wanaitwa kwenye makampuni. Kwa hiyo tatizo sio ajira. Changamoto iliyopo kwenye nchi yetu, kwa Watanzania, kwa mgeni na mwenyeji, ni kuto kumwamini Mungu. Watu wanaamini waganga. Umeongea kwamba watu wanaenda kwa waganga. Kwa nini waende kama hawaamini? Wanaamini. Watu wanapojua kwamba Mungu anaweza, ni muhimu kwenda kwa watumishi wa Mungu, wasikae nyumbani akisema niombee. Kwa mfano, mtu anataka umuombee tu, muombee tu. Ukimwambia njoo, anakuambia mimi nakaa mbali, lakini akiambiwa kuna mganga utengule, anakwenda. Kwa hiyo changamoto ni kwamba watu wanasema tunamwamini Mungu, lakini imani yao haina matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Anaamini asichokitendea kazi. Anaamini Mungu yupo, anaweza mambo yote, lakini bado anamwacha Mungu, anakwenda kwa waganga. Na kitu pekee ambacho Mungu amenipa mwezi huu wa 4 Aprili, ni mwezi ambao nitamtambulisha Mungu. Lazima watu wawe na hofu ya Mungu. Sababu mtu unakuta anamwogopa mganga wa kienyeji, anamwogopa mchawi. Mganga wa kienyeji ana usinga tu, ana mkia wa mbuzi, ana mkia wa kondoo, ana mkia wa farasi, anafanya fanya hivi, anaogopa. Mtangazaji, huwezi kukuta humu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter au popote, huwezi kumkuta mganga wa kienyeji ameandikwa mwongo, tapeli au ametumiwa kashfa. Kwa nini? Wanaogopa. Wanajua mganga wa kienyeji au mchawi wakimwandika atawavimbisha matumbo. Kwa hiyo watu lakini sasa angalia, kujua kwamba nchi haina hofu, watu hawana hofu ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ukituma picha humo Facebook au kwenye mtandao, komenti zako utakazoandikiwa, utakachoambiwa na watu, challenge utakayopewa, feki, tapeli, kila kitu. Lakini kuna waganga wanafanya kazi hawaandikwi matapeli. Humu kuna watu wanaandika dawa za kiume, dawa za kike, tiba asilia, hawaiti matapeli. Lakini mtumishi akisema naombea maji yataponya ugonjwa wote, mtu anainuka anasema fake, Freemason. Hii ni kwa sababu hakuna hofu ya nini? Ya Mungu. Ni lazima safari hii Mungu kwanza awapige. Unanielewa? Sababu mganga anaogopeka kwa sababu anawapiga. Ukichezea unavimba tumbo, chezea kiuno kimeenda upande, ukichezea mgongo umevunjika, ajali. Ndio maana anaogopa. Sasa Mungu wetu, Mungu ambaye namtumikia, Mungu ambaye tunasimama mbele yake, hadhihakiwi, ataniwi. Ili kujua nina Mungu, jaribu hapo nikuonyeshe unapigwaje. Unajua kwanza mtu anasema anatisha. Sitishi, testi. Kwa sababu kwanza Elisha alipokutana na Mungu wa Eliya, Biblia inasema alitoka toka Yordani akarudi. Alipokuwa anarudi, kuna watu wakamdhihaki njiani, wakasema paa we mwenye kipaa. Elisha akakasirika. Saideli akatafuta dubu, zikawalalua watu mjini, tena mjini, yani useme pale Kariakoo atokee dubu, si utasema mazauza. Alafu zikaua watu, zikapotea. Huyu aliitwa nabii. Kwa nini? Alifundisha kwamba watu wa kizazi hichi bila fimbo hawaendi. Lazima hofu ya Mungu ianguke. Ndio maana Musa anapofanya kazi, mtangazaji, utaona kwamba kuna watu waliinuka kinyume chake, pamoja anafanya miujiza yote, amegawa bahari ya Shamu, wamekula mana, wamekula kwale, baadaye wakina Kola wameshiba matumbo, wanainuka wanasema We mnafiki, we hujatumwa na Mungu, we unatutishatisha tu, watu wetu wanafia njiani, hatuendelei na safari. Watu hawana hofu. Lakini wakati Musa anapambana na wachawi pale Misri, hakuna Kora aliyeinuka, aliogopa. Musa na Haruni peke yake ndio alisimama nao kushindana. Watu wanadhani huduma ya kinabii na huduma ya watumishi ni jambo la kawaida. Kazi yetu sisi ni kupiga wachawi na kuwapiga wenye jeuri. Hakuna aliyekuwa mwenye jeuri kama Farao, lakini alipigwa yeye na jeshi lake.
Mtazamaji ambaye sasa kijana una ajira, mama unaumwa, hujapata mtoto muda mrefu, unasumbuliwa na mapepo, ni muda wako sasa wa kuja katika huduma The Voice of God, Kibaha Kongowe, iliyo chini ya Nabii Jofrey. Karibu. Nabii, sasa wimbi la Watanzania au duniani, wimbi kubwa ni vijana.
Ndio.
Na hao vijana ndio ambao kuja kanisani ama kuokoka wanasema ni ushamba.
Wazito.
Ehe, sasa hao unawaambia nini? Na nini hasa kinawafanyika?
Kwanza mtangazaji, niangalie mimi. Mimi sio mzee. Nikisimama mimi na kijana kama umri wangu, tukikaa hivi, wewe unaweza kusema mimi nimepoteza muda. Kwanza tu mtangazaji, unajua swali unauliza zuri sana. Kuokoka sio ushamba. Kuokoka sio kupoteza muda. Kuokoka sio umaskini. Kuokoka ni uchaguzi binafsi, kwamba nimechoka kukaa nyumbani, nimechoka kulala njaa, nimechoka kulogwa, nimechoka umaskini, namkataa Ibilisi, nakataa kazi zake, nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa mimi sio mlevi, nitamwamini Mungu. Siendi kwa waganga, nitamwamini Mungu. Ndio kuokoka. Kwa hiyo vijana, nataka niwaambie kitu kimoja. Mna tabia kusema, oh, Freemason bwana, eh? Vijana wadogo wanamiliki hela. Vijana wadogo. Freemason ni pepo na hana mamlaka ya kumtajirisha mtu zaidi ya kiini macho. Sijui unanielewa. Wamemwacha Mungu. Mungu anatafuta vijana, hatafuti wazee. Wewe subiri nikwambie, wewe una nyumba mtangazaji?
Ndio.
Wewe nyumba yako unaweza kumwajiri mfanyakazi mzee, atafanya nini nyumbani kwako?
Haiwezekani kwa sababu utafanya kazi ya michoko.
Sasa Mungu hawezi kuajiri wazee, mifupa haina nguvu ile. Tafuta vijana kama mimi, kama wewe unayetazama, kama wewe mwenyewe mtangazaji, watu wachapakazi. Hakuna kampuni inaweza kuajiri eti mzee kazini. Uzee anastaafu, unataka damu mpya. Sasa kwa nini uende kwa Mungu ukiwa umechakachaka? Mungu anataka visichana, vibinti, vijana. Unaposema oh, mtu akifika umri wake miaka 18 amekuwa mtu mzima. Mungu anataka mtu amfate baada ya kuwa mtu mzima. Umenielewa? Ana ufahamu, ana utashi. Kwa mfano mimi nimeokoka, si ndio? Mfano, si ndio? Sasa angalia, mimi nimeokoka, mtoto wangu nikimzaa hajaokoka, ametakaswa tu, kwa sababu hajitambui mpaka atakapofikia umri wa kutambua jema na baya. Umri wa miaka 17, 18, 19, 20 mpaka 25 ni umri wa kukaa na Mungu. Ni umri ambao ukikaa na Mungu leo, matokeo ya leo ya maisha yako au maandalizi ya leo maisha yako ni matokeo ya baadaye. Ina maana ukaa na Mungu bado kijana ni kutengeneza mazingira ya baadaye. Unaposema Mungu, Mungu kwanza. Yaani vijana wasijidanganye, maisha yapo kwenye kutafuta. Nataka nikwambie hakuna mtu aliyepata akiwa anatafuta. Hiyo ndio siri. Hakuna mtu anaweza kubadili maisha yako mtangazaji, kwa sababu namtegemea ana pesa, ana mali. Wapo watu wana ndugu zao wana pesa, wana mali, wameajiriwa sehemu nzuri, lakini wapo majumbani tu wamekaa. Msaada pekee wa kijana ni Mungu. Kwa hiyo mkimbilie Mungu. Biblia inasema hivi, mtu mtafute Bwana maadamu anapatikana. Kuna wakati sasa hivi unaweza kwenda kwenye mikutano, unaweza kwenda kwenye mkesha, unaweza kufunga kijana. Sasa Mungu akicheki kijana huyu kaacha usela, kaacha uhuni, kaacha ulevi, amenifuata mimi, ngoja nimbariki. Ndio unaona kijana mdogo anawakawaka na hela, anasema oh, Freemason hao wana. Hakuna Freemason. Mungu ni zaidi ya Freemason.
Kocha msingi hapo na mimi nataka kutuambia vijana ni bora sasa waje katika huduma za Voice of God.
Yaani vijana nawapenda kuliko kitu chochote, kwa sababu hata taifa linawekeza nguvu kwa vijana.
Waombee na kuongelesha.
Utawekeza kwa wazee walishachoka. Yaani taifa lipo chini ya mikono ya vijana. Hata ukiangalia ajira zitaenda kwa vijana. Utamwajiri mtu meno yote yameisha mbele, atafanya kazi gani? Unampa haya mwenye mapengo, unampa reception. Hebu jiulize, sekretari wa bosi atamchekea customer vipi?
Ni kweli, hii ni huduma ya The Voice of God iliyo Kibaha Kongowe. Usisahau mtazamaji wangu, subscribe YouTube Nabii Jofrey TV, karibu The Voice of God Kibaha Kongowe upate muujiza wako. Watu wengi wamepokea muujiza tunakusubiri wewe. Nabii, una la kumalizia?
Mimi la kumalizia ni kwamba watu wakumbuke tuko Jumaa ngapi leo? Ni tupo katikati ya wiki.
Jumanne.
Tunatarajia kuwa na ibada pia Jumapili hii kubwa sana.
Ndio.
Na hata kwenye Principal Radio tumetangaza na tumeweka vipeperushi kila mahali kwamba Jumapili tutafanya huduma mbili kubwa sana. Huduma ya kwanza ni huduma ya uponyaji, kwa maana ya kuponya magonjwa sugu. Labda hapo mtangazaji hujajua kwamba magonjwa sugu yanaondoka au hadisi. Uponyaji wa magonjwa ni life, kwa sababu unaposema uponyaji manake haponyi mtu, anaponya Mungu kupitia mtu. Mimi ni nabii, Mungu ndiye ameongea na mimi kuhusu huduma ya Jumapili. Sijajiamulia, nimetumwa. Nimetumwa kwa mtu yoyote mwenye tatizo, mwenye ugonjwa. Una kisukari, una pressure, una kansa, una uvimbe kwenye kizazi, Maybe miguu inawaka moto, una ganzi kwenye miguu, kichwa kinagonga upande mmoja, una malaria au UTI isiyosikia dawa, una vipele, una miwasho, una ukimwi, HIV, ndoa zinasumbua.
Ndoa zinasumbua.
Jumapili sio ya kukosa. Yaani hiyo ni siku moja ya pekee sana ambayo nadhani mtangazaji wewe umeshapata habari Jumapili kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo huduma hii itafanyika mara moja, itakuwa ya siku moja. Ni mkutano wa kihistoria, Amazing Sunday, haijaitokea. Na tutakuwa na huduma ya uponyaji na huduma ya kinabii, kwa maana ya kwamba kutabiri. Kwa mfano hapa unayenifuatilia kwa njia ya Facebook au ukurasa wangu wa Facebook, unaweza ukaandika nahitaji unabii. Sasa hivi nitabiri, niko live, andika sasa hivi nianze kutabiri. Kwa hiyo nataka nitoe unabii kwa kila mtu ambaye moyo wake umekuwa tayari kupokea neno la kinabii. Jumapili ni unabii. Naona una swali.
Wakumbushe watazamaji wetu namba na jinsi ya kufika katika.
Namba ya simu ni 0656 03 03 09. Narudia tena 0656 03 03 09.
Mtazamaji, huyo alikuwa Nabii Jofrey John wa Kibaha Kongowe anayeongoza huduma ya The Voice of God. Karibu Kibaha Kongowe Jumapili hii. Asante.
Amen. Tutakuwa tena live na kesho tutakuwa live mpaka Jumapili. Usikose. Tutakupa ratiba ya vipindi, lakini ingia kwenye YouTube yangu kuanzia sasa, andika Nabii Jofrey, na ukishaandika Nabii Jofrey utakuta video mule za matukio mbalimbali. Ukishaangalia zile video usisahau kusubscribe au kulike. Kuna pembeni imeandikwa like, kulia kwako imeandikwa subscribe. Hapo ukisha subscribe unatengeneza mazingira ya wewe kila unapokuwa hewani kwenye TV unapata matukio. Utaanza kupata habari kutoka, utaanza kupata taarifa habari, utapata magazeti asubuhi, utapata vipindi vya vijana, utapata mahusia na nasaha za nabii, utapata vitu vingi tu viko vimeandaliwa, na sasa hivi bodi ipo kwenye vikao vya kuendesha programu hii live. Mungu akubariki sana, nafurahi sana kwa kunifuatilia. Nyinyi mliopo nje na ndani ya nchi, nawakaribisha sana. Namba zangu za simu ni 0656 030309. Mahali nilipo napatikana Kibaha Kongowe. Uliza kwa mtumishi wa Mungu Nabii Jofrey.
Toka Dar es Salaam, toka mkoani, panda mabasi mpaka ya kwenda, kama uko Dar es Salaam unapanda mabasi ya kwenda Mbezi Mwisho, Mbezi Mwisho unapanda tena mabasi ya kwenda Mlandizi, unamwambia konda, naomba unishushe Kongowe. Upande utakaoshukia muulize bodaboda kanisani kwa mtumishi wa Mungu Nabii Jofrey. Nauli ni shilingi 1000, usitoze zaidi. Hivyo hivyo unavyotoka mkoani, vivyo hivyo uliza. Nafahamika sana kama watu wanaofahamu mvua za vuli na masika wakati gani zipo, ndo mimi nafahamika Kibaha. Uliza mtoto mdogo, uliza mtu mzima. I'm a Prophet Jofrey, King of Pwani, ni mfalme wa Kibaha. Take care.